Mtu mmoja alimfuata al-Imam al-Qadhi Abdullah ibn Shubramata al-Kufi rahimahullahu ta'ala, akamuuliza, una nini wewe, mbona haupumziki? Fa'alta bi fulanin kadha, umemfanyia fulani kitu kadhaa. Wa a'taita fulanan kadha, na umempa mtu fulani kitu kadhaa. Wa khadamta fulanan bikadha, na umemtumikia fulani kwa jambo kadhaa. Al-Imam Ibn Shubramata al-Kufi akamjibu kwa kumwambia, la khaira fil ma'rufi idha yuhsa, hakuna khair katika wema unaohesabika. La khaira fil ma'rufi idha yuhsa, hakuna kheri katika wema unaohesabika. Na huu ndio kweli, ewe ndugu yangu Muislamu. Allahu subhanahu wa ta'ala amekupa taufiki ya kuweza kujenga msikiti mmoja, basi kwa kuwa uwezo bado unao, muombe Allah subhanahu wa ta'ala akupe taufiki ujenge na msikiti mwingine. Allahu subhanahu wa ta'ala amekupa taufiki ya kujenga madrasa moja, basi usitosheke na hiyo madrasa moja, kwa kuwa uwezo unao, afya unayo, muombe Allah subhanahu wa ta'ala akupe taufiki ujenge madrasa nyingine. Allah amekupa uwezo wa kutoa wakfu msahafu mmoja, basi usitosheke na huo wakfu wa msahafu mmoja, muombe Allah taufiki akupe uwezo na taufiki ya kutoa msahafu zaidi na zaidi. Na kheri iliyokuwa bora zaidi ni ipi? Anasema babu katika mababu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mzee wetu Mudhar jazahullahu alkhaira, anasema hivi: khairul khair ajaluhu, kheri iliyokuwa bora zaidi ajaluhu ni ile inayofanywa kwa haraka. Khairul khair ajaluhu, khairi iliyokuwa bora zaidi ni ile inayofanywa kwa haraka. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, na kuhusia pamoja na kuihusia nafsi yangu, tuwe ni wengi wa kufanya kheri, tuwe na wingi wa kufanya kheri, lakini pia tunapofikiria kufanya kheri tuharakishe kuifanya kheri ile na tusiicheleweshe, kwani ndani yake ndiyo kuna baraka na ndiyo kuna manufaa zaidi.